Afisa mwandamizi wa Iran, Mohsen Rezaei, ametoa onyo kali kwa Marekani akisema kuwa shinikizo linaloongezeka kutoka kwa Rais Donald Trump linaweza kuisukuma kanda nzima ya Mashariki ya Kati katika mgogoro mkubwa wa kijeshi. Kauli hiyo imetolewa kupitia vyombo vya habari vya serikali ya Iran, huku Rezaei akisisitiza kuwa Iran iko tayari kujilinda iwapo italazimishwa. Rezaei alilinganisha hali inayoweza kuikumba Marekani iwapo ataichokoza Iran na kushindwa kwa majeshi ya Adolf Hitler katika baridi kali za Urusi wakati wa Vita vya Pili vya Dunia. Kwa mujibu wake, mataifa yenye nguvu mara nyingi hushindwa kuelewa mazingira na udhabiti wa mataifa wanayoyakabili, akidai Iran ni ngumu kuvunjwa kama ilivyokuwa Urusi katika historia ya vita. Afisa huyo alisema Iran imekuwa ikionyesha subira ya kimkakati na kujizuia kwa muda mrefu licha ya vitisho na shinikizo la kijeshi na kiuchumi. Hata hivyo, alionya kuwa kuendelea kwa hatua za uchokozi kutoka Washington kutazidisha hali na kufanya msimamo wa Marekani kuwa mbaya zaidi. Katika ujumbe wake kwa Trump, Rezaei alitoa wito kwa Marekani kupunguza makali ya hatua zake na kuepuka kusonga mbele kijeshi dhidi ya Iran. Alisisitiza kuwa Iran inathamini udhabiti wa kikanda na imeendelea kudumisha mahusiano ya ushirikiano na nchi za Ghuba zikiwemo Saudi Arabia, Bahrain pamoja na Qatar. Hata hivyo, Rezaei alionya kuwa iwapo Marekani itatumia au kuruhusu matumizi ya kambi zake za kijeshi katika nchi hizo kushambulia Iran, basi kambi hizo hazitakuwa salama kabisa. Kauli hiyo inaashiria wazi kuwa Tehran inaweza kupanua mzozo iwapo vita vitaanza. Aidha, alieleza matumaini makubwa kuwa viongozi wenye busara nchini Marekani wataweza kuishauri Ikulu kuchagua njia mbadala ya mazungumzo badala ya mwelekeo wa vita. Pamoja na hilo, alisisitiza kuwa Iran inaendelea kujiandaa kijeshi kwa hali yoyote, ikithibitisha kuwa nchi hiyo iko tayari kwa vita iwapo italazimishwa. Kauli za Rezaei zimekuja wakati mvutano mkali kati ya Iran, Marekani na Israel ukiendelea kuongezeka, huku Mashariki ya Kati ikiwa katika hali tete inayoweza kubadilika kwa haraka kuwa mzozo mpana wa kimataifa.